Ndio Daudi anasema Mungu kwetu sisi ni nguvu, it is the power, nguvu. Sasa ndani yako Yesu alivyokuwa anaongea ile maneno, na ndio maana pia aliwaambia maneno hayo wanafunzi wake, msifanye kielele, msiwe na kirangaranga, nahitaji nguvu. Ukiwa uko kwa ibada hii hujawahi kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, kokote huko nitakuombea neema, na kama umeokoka hiyo nguvu iko ndani yako. Tunahitaji kuitibua kidogo kwa jina la Yesu iwe nyingi. Nataka nikutie moyo, ila usife, usiishi maisha kama hauna Roho Mtakatifu. Ujana wako, ujanja wako hautatoboa kwa jina la Yesu. Naongea sentensi ya pili, kuna wauni na malaya na wazinzi. Usije ukashangaa hawajabarikiwa, wamefanikiwa. Wewe una baraka za Mungu ndani yako. Wewe una baraka za Mungu. Wao wata hivi, wako hivi. Kuna majumba makubwa wamelala, ila hawana raha. Hawana raha. Ndani yao asili ya kiungu inawapigisha, inawahukumu. Naambia wewe ni malaya. Hata hii unayo, hii uko nayo, uliiba, ulitapeli, uliandika vya uongo, ulifanya, ulicheki ya uongo. Hawana. Biblia inasema hakuna amani kwa waovu. No peace to them. Naongea ndani yako una hiyo amani. Mungu hataki uishie amani, anataka vile unaviwaza vitokee. Atukuzwe Mungu awezaye. Ukinielewa na kuvuta hapo uelewe kutenda kazi. Akamwambia msubiri mpate nguvu. Mungu kwetu sisi ni nguvu na ni msaada uonekanao tele. Ndani yako una kila kitu. Maana yangu ni moja, nataka nikuchambulie nguvu, nikuchambulie msaada. Acha uondoke na nguvu, nitoe huo uoga wako. Namba moja, una nguvu ya kusababisha miujiza, matendo makubwa. Mwanangu, they need to hear this over and over. Unasema kwa nini tunarudiaga masomo Pastor Jeff? Waelewe tena zaidi. Kwa nini tunarudiaga? Kwa nini tunarudia mama yangu Mama Nzida? Kwa nini tunarudia Mzee Kingu? Kwa nini tunarudia Mzee Kingu? Watu waelewe. Haujakuwa vile unatakiwa uwe mama Tairo. Mama yangu, mama yangu wewe, mama mzuri, mama toto langu la Kichaga, mama Degunda. Tunarudia na tutarudia tena na tena mpaka nimekuwa, mpaka umekuwa, mpaka umekuwa kitoto kidogo. Wewe uko form ngapi? Form 1. Usikae sasa kiform 1, kaa vizuri. Ngoja, simama, ngoja Mungu akushangaze. Njoo hapa. Unataka upate wani ngapi? 7. Yako hiyo ya ngapi? Unataka hii ya ngapi? Ndio maisha yake. Hiyo ni Mzumbe. Hana, nitaka A haikuwa shida kwake. Yaani 1 haikuwa shida huyu mtoto. Shida ni A ya ngapi? Ndio nitaka usikie. Ndivyo alivyo. Na ndio 90, 95, ndio A zao. Akiwa hapa form 1, nimlete tena, ngoja nihubiri injili. Atakuwa amemaliza, anakaribia kumaliza ya form 2. Wewe uko chuo kikuu, chuo kikuu hamna tuition. Unaweza kuwa mwaka wa kwanza ukamaliza mwaka wa pili. Kwani si unajua wewe si wa kwanza kusoma. Mwaka wa pili wako hapo vile walisoma ni hivyo utasoma. Unapataje 7? Hii iwe mwisho sasa kuchunga watu wanapata 7 kwa hii kanisa. Iwe mwisho kuchunga watu wanapata tu. Tumalize kufeli, mwisho ni tu. Wazazi mbona mseme amina? Nimefuta 3 na 4. Hii kanisa mwisho ni 1 na 2. Hata usiposema amina, madhabahu imesema. Mwanao apende asipende atapata tu mwisho. Tena usiseme amina haraka, kusema mwanangu ni wa 1. Maana ukisema tu mwanao ni bado ni kilaza. Uko funga? Kaa vizuri sasa. Kaa vizuri. Aya, njoo. Njoo uambie hao. Yako ni ngapi?
7 na kuendelea. 97 na kuendelea.
Hawaogopi, hawaogopi, hawawazi 75. Anasema 97 na kuendelea. Hata nini? Na ndivyo walivyo. Nasikia kulaa kuchunga. Eze, naomba listi ya wale walimaliza Mzumbe, sijui wako wapi. Kwanza tutaki listi, nitawashika roho zao, nitawata kwenye wote wanakufa. Hizi siku mbili niwaambia wanaote wanakufa mpaka wakumbuke walipotoka. Sitaki dharau. Yaani mtoke hapa mwende alafu mtusahau. Mama mtu siku wao tupate hiyo yote, watanue hii kanisa huko. Kuna watu wana hela wako huko. Gregory, nitakufikiria, unifikirie mimi na siku mbili za kuwanyoosha ngoja. Amen. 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 Namba moja, una nguvu ya kuzaa miujiza.
Hiyo nguvu haiko kwa pasta, haiko kwa mzee, iko kwa Gregory. Leo hata ungekuwa unataka kufa, sikuwekei mkono, nataka uiactivate. Hiyo nguvu iko ndani yako. Kitabu cha Yohana 14:12 anawaambia, yale makubwa niliyafanya na nyie mtayafanya, na nyie mtayafanya, naam, na makubwa kuzidi hayo. Oh my God, my God. Siombei miujiza inifuate. Miujiza iko na mimi. Yesu akuomba leo, Mungu wangu tutafanyaje hapa? Yohana sura ya pili andika, tutasoma Yohana 2, Yohana sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 11. Anaenda hawana divai. Yesu wangu tutafanyaje, nitafanyaje, nitafanyaje? Ambia hawana divai. Mama, tuna shida gani? Anyway, hamna shida. Kuna sehemu ya kuwekea maji, vitu fulani vya maji. Kuna mabalasi, leta. Jaza maji. Wape wanywe. Amen. Watu wanakunywa. Tamu hiyo, ambia tulieni, mmejua utamu, subirini baadaye. Miracles zilikuwa ndani yake. Ya kuomba, Baba, nipe power ya miujiza. Miujiza iko na wewe, iko hivyo. Kuna miujiza ndani yako. Mguse jirani yako. Mwambie unatuchelewesha, miujiza iko wapi ya kupata wani ya kupata GPA, ya kupata kazi, ya kupata hela, ya kupata kuinuliwa kazini. Una miujiza ya kupata faida. Nyie wanangu wakina Neema wafanya biashara, unaweza. Wakina Maria, unaweza. Na nataka wafunge, alafu nione muombe mfanye biashara vizuri. Hiyo muujiza iko ndani yako. Wameondoka, tutakuwa mgeni wa nani? Usiniambie huo upumbavu. Sisi ni wageni wa Roho Mtakatifu. Tutaita wateja kutoka Kipera, watakuja kununua kwako. Joshua mwanangu, sisi tunaishi. Haleluya. Kuna hiyo nguvu ndani yako. Unajua wewe ni mtu wa ajabu. Mguse jirani yako, mwambie una miujiza. Mwambie mwanze hiyo miujiza basi. Mwambie fanya maajabu. Mbona mguse hivi? Mguse huyo mtoto. Mguse huyo mtoto vizuri, mguse kwenye shavu. Mwambie fanya miujiza. Na umilete miujiza. Lete miujiza, kanisa litanuliwe. Saini cheki Stanbic kule. Kuna mtu unanielewa? Binti yangu ni mfanyakazi wa benki ya Stanbic. Na kuamuru uende uanze kuniandikia cheki ya milioni 19. Sasa ulishakuwa mama mchungaji, tufaidike na kuwa mchungaji tupate hiyo, sio mkopo, hiyo ni utakatwa wewe kwa Yesu na mimi. Baba, hiyo kwa damu ya Yesu naivuta. Ingekuwa zamani baba natulia, hiyo sasa naipangua. Ila mwanangu hajapangua, ni vile anaheshimu babake. Una nguvu ya miujiza. Nikikukumbusha zamani ulikuwa kuna vitu unafanya. Ambia mtoto ni wa maajabu. Mama yako angekuwepo hapa, ningemwambia mama nikumbushe mtoto alivyozaliwa. Akamwambia alizaliwa kimaajabu. Alizaliwa tuna shida. Huyu alivyozaliwa huyu, vikombe vya udongo ndio vilianza kuletwa zawadi. Wewe ni wa miujiza. Nasema ni wa miujiza. Wangapi walihadisiwa mama yao ulivyozaliwa na neema iliingia nyumbani kwenu? Sitaki unyooshe mkono ulizaliwa mama yako akafukuzwa kazi, hiyo sitaki. Wewe sio wa muujiza. Nani ulizaliwa walikwambia ulileta neema ulivyozaliwa? Hebu simama. Simama, ulizaliwa neema ikaja. Oh my God, binti yangu kule. Ina maana nachunga kanisa wote mlizaliwa na majanga. Wangapi mlizaliwa neema ikaja? Haujaelewa. Haya, simama. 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 Huku nyuma wapo. Sasa usituletee mikosi. Wewe uko na hela, uko na miujiza. Wewe uko na hela. Mwende mkalete miujiza hiyo kwa mama zenu. Wengine wote mlizaliwa na majanga. Shida si vile ulizaliwa, shida ni sasa na kuendelea. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Mimi mchungaji wako nilizaliwa na msiba. Nilizaliwa pa nikafa. Mimi nimezaliwa na msiba. Lakini sasa nabeba ufufuo. Hujanielewa? Nabeba ufufuo. Haleluya. Ndani yako kuna nguvu. Andika hii mwanangu, niende na wewe taratibu. Niende na wewe taratibu, kidogo kidogo. Haste haste. Mpora mpora. Nimeongea kilugha. Nimeongea kilugha. Una nguvu. Kuna mwanangu alikuwa na shule ibada ya pili. Anasema akaniambia ukizaa wewe utakufa. Ukipush kwa nguvu zako unakufa, mtoto anakufa, wote ni msiba. Akasema mimi sana jifungua kwa kawaida. Siwekei uchungu wala hamna kupasuliwa tumbo langu. Madaktari wanasema makuu akakusanyana wote madaktari wanaangalia hichi kitoto ni kitupu kinatuletea ujinga. Anasema nipeni dakika chache. Ndani yako una nguvu ya kulazimisha mambo ambayo hayawezekaniki yakatokea. Una nguvu ya kusukuma mambo. Sukumika wewe. Mbona naenda vile? Una nguvu. You have that power.
Nimejitahidi, nimeshindwa, nitakutia kofi. You have that power. Unaweza kuforce. Tulihubiri hapa mzaidi, nitarudia tena. Anakaso. Unaweza kufanya mambo mpaka yakaja. Sinaambia baba kwetu mimi wanaolewaga miaka 48, wewe force wewe na 23. Kaso na miaka mingapi? 22. Unamaliza mwaka gani? Utamaliza mwakani? Utamaliza na 23. Nikupatie ndoa utaki ndoa? Uolewe na 23. Kwetu sisi mpaka 28. Tena sasa mambo yamekuwa magumu, ni 42 mpaka 44. Nasema badilisha hiyo kwa jina la Yesu. Nasema badilisha hiyo kwa jina la Yesu. Nasema badilisha hiyo kwa jina la Yesu. You carry the miracles inside of you. Una majibu ya watu wewe. Mguse jirani yako mwambie, una majibu ya ukoo wako, una majibu ya watoto wako, una majibu ya wajukuu wako, una majibu ya chuo. Zaidi mna majibu ya taasisi zenu huko. Nyie wafanyakazi mliopo hapa, nyie wafanya biashara, nyie watoto wa sekondari, watoto wa msingi, nyie wa Tanzania, una majibu ya dunia. Unalazimisha. Sasa hivi nimekoma kuambia watu, mbona unalazimisha? Acha, it is power. Mwingine kapewa hicho kipawa. Baba, tunajenga mwakani hapa. Tunabomoa, tunabomoa. Una hela? Tunabomoa. They have that power. Kuna kitoto kwenye familia. Baba, leo hii tunakula ubwabwa. Ubwabwa utatoa wapi wewe? Unga wenyewe hatuna. Baba anasema ubwabwa. Nasema ubwabwa. Nasemaje ubwabwa? Mama bandika maji. Na kuombea uwe wewe. Sipendi kutunga malokole. Yanakubali matokeo mapema. Nani ameshinda? Argentina na nani alikuwa anacheza? Si mpira mliangalia, mimi sijui. Argentina na nani? Nani uliangalia? Msikia mjui, mnajua. Argentina kashinda hajashinda? Sipendi Argentina, napenda Messi. It's not sitani, napenda Messi, sipendi Argentina. Messi kashinda hajashinda? Kafunga goli ngapi? Eh? Kafunga goli ngapi? Na niko na ubiri na nitakwambia kwa nini nahubiri. Kafunga ngapi? Chini kuzuga eti kwamba ni mtakatifu unajidai hujui. Nani atajua mimi sipendi kuongea na malokole anajidai hajui kumbe. Messi hajafunga lakini imeshinda. Imepita. Ah, imeniuma. Shida sio Argentina, shida yangu ni Messi. Sasa anapitwa na magoli na Mbappe. Mimi sipendi Mbappe, napenda Messi. Timu yako ni Friends, usinisumbue, ni ya kwako. Ngoja, nini naongea? Kwa nini nimetaja Argentina? Hata juzi iliniuma, ilikuwa inacheza na timu yetu ya Afrika. Si ni sawa? Mpaka dakika 80 mimi niko afadhali Afrika. Si kwamba naipenda, yani ni mafarao hata sipendi, lakini ndio Afrika peke yake. Nikasema na afadhali Afrika tunaingia World Cup. Twende mpaka final. Nasikia baba zimerudishwa mbili, wamepigwa tatu. Kwenye kichwa cha hiyo timu akina Argentina, hayo matimu ya Ulaya hayaamini anashindwa, naongea wana nguvu ndani yao ya kulazimisha mpaka 84 2-2. Sasa zinarudi hii, tunaenda World Cup. Unashindwa na wacheza mpira, ndio pointi yangu. Unashindwa na wacheza mpira, unashindwa na wachawi. Ana nguvu ya kulazimisha vitokee. Iliniuma hii wanangu, mlisikia? Alikuja waziri mkuu sisi mwaka jana mzidi nyewe mlikuwepo kwenye hiyo tukio. Alafu mvua inataka kunyesha hivi unaniambia. Alafu anasema akaita wachungaji walikuwepo kwenye hiyo ibada. Wachungaji yako pale, bora sikuwepo. Yako pale, hayaombi mvua ikaisha. Alafu waziri mkuu au ni mama? Waziri mkuu, ni waziri mkuu. Akasema Chief Kingalu alikuwepo. Tufanyie mambo mvua isiendelee. Chief Kingalu akasema naikata. Isala staki wewe. You have that power. Namba tatu, una nguvu. Nimesema una nguvu ya kufanya na kusimama badala ya Mungu. We call it exousia. Kingalu, Kingalu, Kingalu unafanyaje? Kingalu kazuia mvua, wachungaji wako pale na makola yao. Bora sisi wachungaji wa Kipentekoste hatuvai kola, na wengine na makola ya maaskofu na makola yao njano mekundu na zambarau. Mimi ningejisaidia mimi haja ndogo na kubwa. Kingalu anasema baba, hainyeshi, naishughulikia hiyo. Ngoja niende kufanya mambo yangu. Alafu akarudi na mkuu akatambua. Asante Chief Kingalu, jua linawaka.
Wachungaji hapo pale. Mimi ningestaafu uchungaji pale au ningeenda kwenye maombi. Ningekula siku mnatoa maiti yangu. Au sio mtu anakuja kunigusa anawaka moto. Niambie kuna vitu vinatokea. Nguvu ya kufanya kwa niaba ya Mungu. Kuna mtu anaogopa mtihani. Wewe si ni Mungu gani wewe? Kutoka sura ya 7 mstari wa kwanza, Mungu anamwambia Musa, go on my behalf. Anamwambia hivi, na kufanya kuwa Mungu kwa Farao. Nenda mama Mtui, mkuu wako wa hiyo kata, mkuu wa kata, mkuu wa tarafa, mkuu wa wilaya. Mama Mtui kwa wilaya gani? Mvomero. Na kumbe ni Mvomero. Ah, nimebarikiwa. Nilikuwa Morogoro vijijini. Anasema mkuu wako ukitokea, sasa nisahau watoto wa darasa 7 kuweka majina, sasa tumbo linauma, nenda. Ukitokea yeye ndo atakuomba msamaha. Juzi simu alinipigia, ah, baba Pastor G, Pastor G, ni bonge la kazi ya wizara. Nikalala nayo, sijui nimebonyeza kitu gani kwenye mfumo, imeondoka. Nikamwambia huwezi kuributi kulikapa, mimi sijui mambo ya teknolojia, huwezi kuributi ukaributi adjust ukaributi ni AI. Akasema hamna AI, ni kazi tulifanya wiki nzima. Nikamwambia stop. Sasa na kuweka kwenye cheo cha waziri, akikuona ataona mfanyakazi, mtaongea kama watu wa level moja. Hata kufokea atakwambia tutaona kitu kingine. Una kikao naye saa ngapi? Alivyotoka sasa, baba, mpaka nimeogopa. Tulikuwa tunaongea kama mtu na mjomba mshikaji wake. Nitakufanya kama Mungu. Una uwezo wa kufunga na kufungua. Jioni unaweza kusema mtihani wa jioni stop au asubuhi stop. Mitihani yangu yote asubuhi naipeleka jioni. Nitakuwa nimeshazima moto, nimepata cha kuandika jioni. Sitaki asubuhi. Amen. Alafu unasikia ratiba kuna mabadiliko kidogo, inaanza kesho kama kawaida. Ila mitihani ya kozi anayosoma jioni inaenda jioni. Jamani, haleluya. Wewe bado unasikia baridi na mahubiri haya, hujapona wewe. Bado mwanangu kajifunga kanga. Tena bado unasikia baridi. Hawe ni kweli. Oh my God. Hivi miungu angalia inavyotia huruma, miungu inaogopa sabuni. Kwa niaba ya Mungu nampenda Elia Mtishbi. Wafalme wa Kwanza 17 anasema hivi, Ahabu mfalme, wewe mfalme jina, mimi ndio mfalme. Sikiliza, hakutakuwa na mvua wala umande. Nakupa miaka 3.5 naenda zangu chimbo. Ukiniona natokea hapa nitaita mvua. These are the mere men. Walikuwa watu wa kawaida. Bianca, unafungaje duka mwanangu? Niko hapa natakiwa niambie mchungaji huko au umesafiri alafu uje kuombea duka. Nategemea kusikia naongea kuombea duka la pili, duka la tatu. Kwa niaba ya Mungu. Kwa niaba ya Mungu. Mama, unaacha kutia huruma wewe una Mungu. Kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 8 mpaka wa 9, Filipo anamwambia Yesu, tuoneshe Baba tutasikia raha. Mimi ningekuwa Yesu, yani Yesu alijaa Roho. Ningekuwa Yesu dakika ile, ningeambia Filipo, njoo, njoo mwanangu, njoo mwanangu, na mzibua kofi. Naambia una akili ya Yesu akumpiga kofi. Kaambia unamtaka Baba? Alioniona mimi kamuona Baba. Oh my God. Hivi watu wakimuona Yesu wakutafuta wewe, andika kwenye chumba chako. Wenye shida na Yesu nipo, ila naenda discussion, nitarudi baadaye. Oh my God, oh my God. Oh my God. Naongea na mtu hapa. Unataka nikuwahi, nipange nikuwahi kukutoa, na kuwahi kukutoa ukiwa na pressure na mtihani. Acha nikuoneshe wewe ni nani. Nipanga hivyo nikutoe leo na nusu. Nikasema Yesu namtoa na nusu akifika kwa imepigwa simu, anawaza sasa hivi kufanya mtihani wakati ratiba ni kesho jioni. Kasema huyo anatakiwa apigwe Kristo peni ya mbinguni, atoke anachechemea, akifika rumu pa kakaa vizuri, akili zimerudi. Amen. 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 Bahati mwanangu, mwana unamwakilisha Mungu. Yaani wakati watu wanaomba, Mungu, Mungu, wakinipa 30,000 nitakushukuru Mungu. Unatakiwa sema unanisumbua, naongea na Mungu, kuna issue kubwa nashughulika nayo. Naomba namba ya simu, acha niendelee kuomba. Sio jeuri. Namwakilisha Mungu, ushajibu maombi yake. Oh my God. Yaani kuna mtu ana shida na lunch leo, anamuomba Mungu. Mungu uliye hai, Mungu Yakobo, naangusha ngome zote za Mzumbe. Ukinipa lunch unatakiwa niombee mimi. Kuna kazi natakiwa TRA, niombee mimi. Lunch nitakupiga lunch ya wiki 3. Niache kwanza. 56,000 unakula shilingi ngapi pale? Lunch tu 150,000, nakupa 300,000. Niombee mimi niache usi. Come on. Come on. Na kuombea unamwakilisha Mungu. Hiyo nguvu ya uungu iko ndani yako. Kwa hiyo nguvu unaweza ukaumba. Unaweza ukatengeneza vitu visivyokuwepo vikawepo. Acha niongee ndani yako bro, hutakiwi kuogopa hii maisha. Kama mke mwema anasema, mke mwema, this is just a virtuous woman. Mwanamke mwema anasema, sio pastor, sio mtakatifu atakatifu. Mke mwema anaucheka wakati ujao. Haogopi kesho, anaucheka. Anasema nishaweka urithi mpaka wajukuu. Mjukuu nimeandika tayari. Mjukuu wa mwisho atasoma Canada. Sitaki matatizo ya Tanzania bara, matatizo mikopo. Wa mwisho atasoma Canada, nimeshamwekea, atakuwa na nyumba zake 3. Moja itakuwa Tabata, nyingine Kichemchemu huko Mbagala, aone na maisha ya kule ndugu zake yalivyo. Nimeshaandika urithi. Mke mwema anaucheka he laugh at the coming years. Anasema kesho ni nani una adabu? Kesho ni nani? Mke kama mke mwema. Kanisa ni mke wa Yesu. Oh my God. Bibi harusi wa Yesu. Ile ni lugha ya fumbo. Ye, kanisa ni bibi harusi. Unafikiri bwana harusi atakuacha unani? Hapo saizi. Si hao ni jamani marafiki. Jeff hapo jideo unamgusagusa na kuna mdudu. Ona Yesu atakukata jicho gani? Ile jicho atakukata. Samahani, samahani. Alafu muite Naomi. Atakumaini. Ita mama pastor. Hapo ataona nafsi inasema. Uchochote utafanya kibaya, wewe ni adui yake. Wewe ni mchawi. Sasa kama hivyo anaweza feel vizuri, Yesu ana feel aje? Kuna mtu unanielewa? Ndani yako kuna nguvu ya kibali na ushawishi, kuwaleta wengi, kupendelewa, kupenya katika. Nikuoneshe, this is what we call Rehoboth. Hiyo ni nguvu ya ushawishi. Wewe sidai, hiyo ni lugha ya kiuongo, ulokole wa kiuongo. Mimi sitaki makuu. Sitaki makuu, sitaki kujulikana, uongo. Yesu mwenyewe hataki kujulikana. Anapita kimya kimya anawaambia ile ni usimwambie mtu mambo haya. Ndio anaenda kutaka. Yaani kama anawaambia kanitangaze. Msimwambie mtu mambo haya. Ewe Yesu ufufue hapo eti tusimwambie mtu mambo haya. Unatutania nini wewe? Mtu kafufuka tusimwambie mtu mambo haya, unatutania wewe. Unatutania nini Yesu wewe? Unatutania Yesu. Marko 1:28, soma habari zake Yesu zikaenea. Ingia TikTok, Mungu akutangaze. Nasema Mungu akutangaze. Usipojulikana ni mateso. Wewe sasa hivi unaona unaenda sijana, wewe utaambiwa tiketi ya mtu. Mimi nikienda napewa tiketi. Unataka ujaribu? Nakwambia kweli. Saizi wote hamna tiketi. Ukitaka SGR utapanda basi rudi mwili upone. Mimi napanda SGR. Hapa nipige simu moja tu hapa. Simu moja. Napiga kwa master hapa na Kigoma napiga kwa master wa Dodoma. Zikigoma zote nasema kwa mamlaka niliyopewa na Yesu na washusha abiria watatu wa lori. Amen. Waumwe tumbo la kualisha warudi nyumbani. Siti zinakuwa empty naenda. Una nguvu ya ushawishi. Na kuombea ufanye jambo ukoo wako uzizime. Ombea baba yako hata kisukari kiishe au shangazi yako. Alafu anze kukutangaza eze. Niwaambie Mzumbe, msitutabirie mavitu hata msiniaminishe vitu. Kuna kazi naisikia bado sijamaliza Mzumbe. Kama yupo kama kasafiri, msiniaminishe vitu vya vibaya. Nyie watu niwaambie cha ukweli. Mimi Dar es Salaam sina kanisa. Kali mnavyotamka hivyo na nyinyi miungu mnanitamkia. Kuna kazi sijamaliza ya Mzumbe. Hata usiposema amina. Kuna kazi ndani yangu najua sijamaliza. Utaiona. Amen. Utaiona. Bado naiwaza Mzumbe. Saa hizi itakiwa niwaambie wale walikuwa ya kwanza na itakiwa niwe Arusha. Tiketi ya ndege, hoteli kubwa nyota 5, Gregory la kwa la zako la kula la. Nimeamua iko saa hizi Mzumbe. Mnasema hatuwapendi. Hatuwapendi, acheni kwanza kishetani. Tuko hapa. Haleluya. Mungu akupe kung'aa. Jina lako ling'ae. Ndio kitu cha kwanza anamwambia Ibrahimu. Ibrahimu, Nitalikuza jina lako. Mungu akupe jina. Utaki kusema acha niongee na upande huu. Mungu akupe jina. Mungu akupe jina. Mungu akupe jina. Wanangu, Mungu awape jina. Mlio nje, Mungu akupe jina kushinda la baba yako. Kama baba yako hakuwa na jina, Mungu akupe wewe jina. Hata Daudi anaua Goliati, jina la baba yake hawajui. Mfalme anauliza ni mwana wa nani? Anasema hatujui, ila yeye mwenyewe anaitwa Daudi. Mungu akuze jina lako kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu unayo, hiyo kitu unayo. Esther anatokea, hakupaka makeup, hakupaka mpododo, hakupaka chochote. Mtoto kope zimenyoka vile vile, hajatinda kope, kope zimetuna ziko vile vile. Esther anaingia, anaingia ile nguvu ya ushawishi na kupendwa na kupendelewa. Mfalme, nani huyo? Nani huyo? Ngoja ngoja, nyie wasimamizi subirini, mtoto huyo ataniua. Esther njoo. Esther 2:15, 17, Danieli 1:8, 9. Ningekuambia hayo maandiko mengi. Yusufu ana kesi ya kubaka, anatupwa jela. Alijua yule jamaa Potifa akajua nimemaliza, nimeua jina lake, nimezika mbwa. Yesu anasema umezika mimi, nilichokiinua ndio naanza. Akiwa jela, Mwanzo 39:21, Mungu akamfadhili akapata kibali mpaka jela. Mwanamume jina linawaka, nyota inawaka namna hii. Na kuombea, wakitaka wakuzike ndio wanakuinua, wakitaka wakificha wanakutangaza, wakitaka wakuchafue wanakupiga kiki. That's the power. Binti zangu wamehitaji kujirahisisha sana. Niongee na binti zangu, hitaji kujirahisisha. Sasa sifanyaje? Asipolala na mimi anioe. Acha kufanya umalaya. Una hiyo nguvu. Mwenyewe tu atakutafuta, atakutangaza. Inaitwa kamtangaza. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Niongee na nguvu moja itawasaidia watu hapa. Hii inaitwa nguvu ya kugeuza na kufanya mtu mwingine kwa utukufu wa Mungu katika jina la Yesu. Hii nataka sasa, hii Kiingereza nimekosa, Kiswahili nimekosa maneno mazuri, lakini ni nguvu ya kumgeuza mtu kuanzia kwenye ubongo mpaka kwenye unyayo, inamfanya mwingine, inageuza ufahamu, inageuza akili, yani inamfanya bora mara 10 zaidi, inamfanya bora, inakujaza hekima. Waliokudharau wakikuona, you have that power. Hiyo power sio mpaka nikuwekee, nikikuwekea nitaitikisa, lakini kila mtu hapa ndani yetu, wewe walikuita kilaza, una hiyo nguvu Fredrick, una nguvu hiyo Fredrick ya kuingia kwenye mtihani ukaandika. Hata kama leo naona mimi hapa, mimi sijasoma mitihani yenu. Kesho mna mtihani watu gani? Naomba law first year, second year, mna pepa gani kesho? Ligo hiyo naingia na wewe, nione maswali naanza fanya na nitafaulu kushinda wewe. Nini Lego liacha mbwembwe. Najua hiyo nguvu ya kunigeuza, ya kunipa ufahamu, ya kunifanya, ya kuniadjust, yani inakutengeneza, inakuweka mpaka kwa hiyo leo iko ndani yako. Usiniambie sijui chochote, futa hayo maneno. Wewe sio mwewe, unajua kitu kwa utukufu wa Mungu. Wenye na hii nguvu hawasemagi yani mimi zero. Una hiyo nguvu kesho. Na walikudharau, wacha wakakushangaa. Ile kitabu naona, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10, wanashangaa. Iziti 8, hata uanze 6 si mbaya. Wakaishangaa hekima ilionayo. Wanasema huyu jamaa si nani tu shemasi. Shemasi unamjua, walifanya miujiza. Niseme nini? Matendo 4 mstari wa 13. Wale maprofesa wa sheria, maprofesa wa Torah, the professors of Torah, kwenye Sanhedrin ilivyowahoji wakina Petro, wakasema hawa jamaa hawajawahi kwenda shule, hawajawahi kuwa chini ya Gamalieli, hawajawahi kuwa chini ya Kayafa, hawa hawajafundishwa hivi vitu. Sijuzi tu yule jamaa yao aliyekufa sasa ndio amepotea. Wametoa wapi hekima namna hii? Andika kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wake wa kwanza mpaka wa 3. Yesu alipoingia kwao wakashangaa, tunamjua mtoto wa Yusufu huyu, sikazaliwa na Maria, katoa wapi hekima? Where did he get this brain? Mungu akupe. Hii inaitwa Kratos, the dynamic power. Yule mume wako, huyu mke wangu kaishia darasa la 6, ukiwa na hii nguvu ndani yako unafanya mambo mwanamke wenye digrii 6 anakuonea. Samahani, nitakuwa nakuja tuition. Jana wakati nakuja huko nikaa na kijana wangu mmoja wa ajabu, niwaambia kidogo nitaongea upande mwingine.
Yule kijana akaniambia, baba, sikuwa namuelewa, Mungu alikuwa ananipatia hili somo. Ananiambia, baba, pastor, ni kijana mdogo sana. Ananiambia hivi, unajua kuna bosi wangu nayemuuzia magari, mtoto wake yuko darasa la 3 sijui, ameenda chuo kikuu hapo Mlimani, alikuwa anaenda kuwapiga lecture. Naongea chuo kikuu cha Dar es Salaam, inaitwa UDSM. Amesema kuna vitu vya kompyuta walikuwa wameshindwa, dogo ndo alipelekwa, mtoto wa darasa la 3. Alafu akaenda, ana mtaala wa Cambridge tu, alafu akaenda kukorokochoa ya mambo. Kaka zake wako Canada sio, akaenda kukorokochoa, wakamuomba baba mtu, anamwambia tunaomba aendelee kutupiga brush, inaitwa dynamic. Oh, Gregory, acha kukuza mambo. Yesu akiwa na miaka 12 alipoingia hekaluni, wakamuuliza maswali, akawapiga maswali maprofesa wenyewe wakachanganyikiwa. The same power that was in Jesus, it is in you. Ile nguvu ilikuwa kwa Yesu iko ndani yako. Akashangaa huyu 12, mbona anatuuliza tunashindwa haya mambo? Hiyo nguvu Yesu ananiambia wakumbushe wanayo. Hiyo nguvu unayo. Mguse jirani, mwambie unayo hivi vitu. Mwambie una majibu ya familia yetu wewe. Una majibu ya kanisa wewe. Mwambie una majibu ya ukoo. Una majibu ya Tanzania. Umetuchelewesha. Hautakiwi kufa maskini. Ni marufuku. Nimesema Yesu, nimekoma kulalamika. Una kila kinachotakiwa kuwa unachotakiwa kuwa. Maisha magumu, petroli imepanda, wewe una gari, wewe una bodaboda, una bajaji, wewe petroli inakuhusu nini? Petroli imeenda juu. Kwenye vyombo vya moto, wewe acha wewe kuongea vitu vijui. Wewe ni mtu wa viumbe wa sayari yako. Wewe ni mtu wa sayari yako. Mimi ni kiumbe wa mbinguni, nakuja kutembea duniani kupiga stori kidogo na kuongea neno la Mungu. Baada ya hapa naondoka naenda tena mbinguni. Nakuwa na vitu vya mbinguni. Mimi ni kiumbe wa mbinguni. Viumbe wenzangu wa mbinguni wako hapa. Naona Mvomero kule wamejaa. Naongea tena. Viumbe wa mbinguni wako hapa. Msaidie jirani yako kama hajanyosha mkono. Mwambie wewe ni wa mbinguni kwa jina la Yesu. Si kwamba unakufa. Niseme nini? Niko pointi namba ngapi? Niko pointi namba ngapi? Nimalize, mmeandika ngapi? Mmeandika 5. Mseme ya mwisho. Mungu amewekeza ndani yako mama mtu nguvu ya kuzalisha. Utajiri ni neno ndogo. Ngoja, utajiri ni ndogo. Ukwasi. This power iko kwa kila mtu ambaye Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Kama hujaokoka huna hata nguvu moja iliyotaja, wewe ni zero, nisamehe. Ila ukiokoka zinakuwa. Hujaokoka hapa, ulikuja tu kwa ajili ya kusali, huna hata moja. Okoka, Mungu anaachia hizo nguvu ndani yako. Sikutii moyo, mimi sio mchungaji mweu. Amen. You have that power. Ndio maana hiyo unajuaje unayo? Unajuaje unayo? Acha nianze na Kumbukumbu 8:18. Anasema mimi ndiye nikupae nguvu za kupata utajiri. Nikupae nguvu. Sasa achana na hiyo. Ni baada ya pili, ngoja niwaoneshe mimi nimeokoka. Ujue kila nikitoka usiku naenda na charge. Nikikaa hapo na charge. Kitabu cha Zaburi sura ya 2 mstari wake wa 3 anasema na kila alifanyalo, na kila aligusalo, na kila alifanyalo. Nimekutana na wamama wanauza tu manini haya maparachichi kwenye beseni. Wako Dar es Salaam, yuko mamangu anaitwa Bibi Happy, ana nyumba yake sasa hivi kwenye mji wa matajiri, anauza maparachichi. Nikamwambia Bibi Happy ni nini? Ananiambia ni mama la Kisukuma, mchungaji wangu. Si ni Yesu huyu mnatuhubiriki. Limama la Kisukuma linakandamiza, yani hata hajaacha. Mchungaji wangu, si ni Yesu huyo? Na maparachichi yake, ana bonge la mjengo. Gregory hana. Mchungaji wangu, si ni Mungu huyo? Ni Yesu huyo. Nguvu ya kupata utajiri. Sio umesoma mpaka wapi, unamjua nani, una nguvu. Anasema lolote wafanyalo litafanikiwa. Zaburi ya 92 mstari wa 12 mpaka wa 15 anasema mwenye haki wangu atakuwa kama mtende, atastawi. Ukiwa jangwani utang'aa, utakuwa kama mwerezi wa Lebanoni, wakikupiga na upepo hauondoki. Mwenye haki wangu atastawi, atakuwa kama mtende kwenye jangwa, wakijua unakufa unatoa matunda. You have that power. Niseme nini nyinyi watu? Waraka wa 3 wa Yohana 1:2 ndio andiko mnalipenda. Mpenzi, naomba ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo.
Mafanikio, utajiri, baraka, heshima ziko ndani yako. Mimi sio mpumbavu na muda wenu huo. Kuna mambo ya kufanya. Watu wa ibada ya kule mniache. Mniache niongeleshe haya mambo. Tumekataa kuishi kawaida. Basi sasa unaweza kunipa milioni 5 za haraka? Unaweza? Nikitaka saizi mpaka namwangalia Mungu. Okay. Pastor Eze na Naomi. Ngoja. Ngoja sijasema vizuri. Mchungaji Ezekiel na mama mchungaji Ezekiel. Unaweza kunipa milioni 5 ya haraka? No. Sasa hivi unaweza mkanipa? Wanaangalia, na wewe muangalie baby wako. Haya, muangalie. Naweza kupata Pastor Eze? I'm serious, naweza kupata? Naweza kupata? Mimi ukinipa sasa hivi, mimi unikopeshe, unanipa baada ya miaka 10 na kurudishia pesa yako. Naweza kupata? Naweza kupata? Ah, hizi mpaka kaangalia mpaka mama angalia. Umenielewa? Ngoja. Ngoja. Sio harusi ndio iliwapa pesa. That power, that money, si ombi, sichukui. Hiyo hela nakuonesha, hiyo hela ipo ndani yao, ilikuwepo. Nashukuru mwenyekiti wa kamati na kanisa hili zuri. Nashukuru kwa niaba ya mtoto wangu. I love you guys. Asanteni kwa maombi na kila kitu. Hiyo hela ilikuwa ndani yao. Mungu alichagua tu tukio la harusi kuizidisha. My God. Atukuzwe Mungu awezaye kufanya. Dogo usitie huruma, unaweza kuwa chochote. Yako ilikuwa 93. Sasa hivi unataka kupata ngapi? Umepata hasira au unaishia 93? Sasa hivi ngapi? 90 ngapi sasa hivi? 99 dogo sasa hivi 99. Yaani maana yake nataka 100 100 tu. Nilijua baada ya ile somo lazima temperature ipande. Dogo alisema anaanza 96 eh? 97. Dogo sasa kwa saizi yako ni ngapi? Eh? Asema saizi mzee ni 98. Dogo anasema 99. Sio wanaitafuta. Yaani walishavuka, wanaenda kuandika 99. Mtu mzima kabisa alishafanya mtihani chuo kikuu mwaka wa 3, anaogopa. Ngoja, alikuwa anaogopa. Sasa hivi hamna anaye. Kuna anayeogopa? Ngoja, niko serious. Usifanye haraka. Tuite tubadilishe ratiba, mitihani ianze jioni leo. Kuna watu wako serious. Nyosha mkono, nyosha mkono. Ngoja kwanza. Sasa nimalize kwa kusema hivi. Hiyo power, hiyo nguvu ndani yako ifanye kazi. Kuna mambo 9 nikutajia hata moja au mawili matatu. Usiondoke kama mwewe na nguvu ya utukufu, na nguvu. Nimeishia hizo nguvu sana, nimeziacha, sijamaliza nguvu zote. Nimeachisha katikati sasa. Okay. Ezekiel nikupe nguvu 9. Acha tuishie hizo. Nyingine, unasikia? Mambo gani ufanye uanze kuona pesa inakuja? Hata unaona tu vile Eze anakaa. Niliona tu vile ameingia, hajavaa tai. Nikasema kazi iko hapa leo. So unajua vile wanaingia kama kina Bill Gates. Yuko hivi. Nikasema kazi iko hapa tayari. Yaani anuki, hana shida na laki 4 tena. Hana shida na laki 7. Kwa sababu azungumza kuanzia milioni 7, 9, we can talk. Utukuzwe Baba kwa kadri ya nguvu. Natamani nitunge wimbo. Una nguvu ndani yako. Amen. Una nguvu. Nini cha kufanya? Unajua cha kwanza? Unajua cha kwanza? Yote hii yaliyowahusu wenye dhambi, maisha matakatifu, jitakase. Kujitakasa, alikuwa anahubiri mwanangu Pastor Ilunde, ni hali endelevu mpaka tulenyakuliwa. Hata Gregory nimejitakasa. Ibada ya kwanza nilijitakasa kabla, ya pili nimetubu, na hii nitatubu, baada ya hapa nitatubu tena. Najitakasa. Kila mwenye matumaini haya hujitakasa. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 3. Kila mwenye matumaini haya hujitakasa. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 na wa 16, nitarudia. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 na 16. Mtakuwa watakatifu. Kati unavyokuwa mwema, unavyokuwa mteule, unaanza kuongea kama Mungu, unaanza kusema kama Mungu. Joto limezidi, natamani kidogo, natamani hali ya hewa. Njoo mawingu haya, jua nyamaza, nataka mawingu kidogo. Yaani unaongea hivi na jua linakuwa kweli kama Mungu. Ila usile utukufu, hilo ni angalizo, usichukue utukufu. Jambo la pili, nimesema maisha ya kujitakasa. Ongeza kitabu cha Mathayo 5:8. Heri wenye moyo safi. Hakikisha mara nyingi moyo wako uko safi. Zaburi ya 51 iwe zaburi yako.
Danieli 9:1 mpaka 12 iwe Danieli yako. Uwe ni mtu wa utakaso. Uwe ni mtu wa utakaso. Uwe ni ukiwa kwenye chumba cha mtihani, Mungu naomba nioshe kwa damu yako. Naomba nitakase, naomba nirehemu, e Bwana. Utashangaa. Malaika wanakuja hapo, mikono yako inashikwa. Kwenye biashara unashangaa uko hapo Maria mdogo wangu na mwanangu, unashangaa watu wanasema kuna shughuli tunataka kesho kutwa tupe nguo zetu, utatutengenezea manguo kama madera tu 55, tutakupa hela unayotaka. Chuo kimefungwa, watu wametoka, Mungu kaleta malaika. Una nguvu hiyo ndani yako. Lakini jambo la pili anasema atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya makubwa zaidi ya tuomba. Pray, don't stop praying. Omba ukiwa kwenye bodaboda, omba. Ukiwa unatembea omba. Ukinisikia mimi maisha yangu itachanganyikiwa, nikiwa chooni naomba. There are time naweza kwenda chooni kujisaidia, iwe haja kubwa haja ndogo, potelea mbali. Nikaingia kabisa mpaka hapa nikasimama. Alafu nikasikia naanza kuchaji. Wewe Yesu, wewe nakupenda Roho Mtakatifu. Mpaka nikaomba, yeye ananiambia unafanyaje huko? Rema tora baba. Yo do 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 do. Ambia nataka tuingie, ndio maana nyumba nitakayojenga itakuwa na vyoo viwili. Ndani master yangu itakuwa na vyoo viwili. Usinisumbue, naweza kwenda msalani nikajaa roho. Leto barabara. Siwazi master moja, nyie wanangu nyie, nyumba mtakayojenga hiyo na vyoo viwili. Choo cha Naomi na choo chako kule ndani kwenye master. Na wewe choo cha mama mchungaji Jefu na wewe choo cha mama Irunde. Mnanielewa wanangu? Na wewe unayewaza, labda uwe mtu wa kawaida. Mimi sitaki. Mimi mwenzako nikiingia huko msalani niko rohoni. Leo bo bo bo. Wewe unaweza nikaingia kule nikasahau hata kuvua nguo, nikaanza kuomba. Wewe mlengo ulienda kufanyaje? Mimi Yesu wangu ulikuja kujisaidia. Ingia na wewe zamu yako ishafika. Nitakuona ukitoka. Leo po po po. Baba. Shobo shedeba. Robo baba. Jadede. Wewe mchungaji hujabana wewe, hamna utamu kama kuwa kwenye uwepo. Ukiwa kwenye uwepo hamna cha kubana, haja ndogo wala kubwa. Unakuwa unahama. Ukiwa na uwepo hamna haja ndogo wala kubwa. Unakuwa kiumbe kingine. Kuna mtu unanielewa? Usikii kila kitu kinakoma. Omba. Ukiweza tumia muda mwingi omba kwa roho. Tumia muda mwingi omba kwa kawaida, usishindane na mtu, omba. Omba tu maombi ya kawaida, ukisikia kufunga funga, omba. Namba 3, anza kuwaza vikubwa vinavyotaka vitokee, anza kuwaza. Ukiwaza hela siku hiyo, waza hela, iite hela, iongee hela, ongea hela tu. Hela kwa mwaka ite tu hela. Laki na nusu, Jose ite hela, laki. Wewe laki, wewe laki, wewe. Laki, natamani wewe na laki. Laki, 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 laki. Pepa simalizi ongea laki, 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 laki nasikia. Wasichana wewe chief baba, baba. Uko wapi? Ushaingia kwenye pepa? Sio maana nimekupokelea pepa gani? Ah bwana wewe, kuna kibao nimepiga namba hii bado umesajili. Ndio hiyo hiyo mwanangu, sijabadilisha namba. Basi cheki mzigo, una muujiza umetokea. Titi 113,000 ya kutolea. Oh my God, atukuzwe Mungu. Speak about it. Unawaza hey, wacha kuwaza upumbavu. Ile mtihani unaenda kuufanya sasa. Hey, hey. Kuna watu waliwaza hivi, waliwaza sitaki usumbufu baba. Sasa basi baba mtuombe, tukaomba. Nataka presentation yangu niulize tu maswali ya kijamii na nini kama ya kiroho niondoke. Na kuna watu waliingia wakaambiwa, we mtoto na weupe huu kabila gani? Msukuma. Utatolewa ng'ombe ngapi wewe? Asante, submit, ondoka. Wakaondoka. Research imeisha. Na wewe Mungu, sijui nitafanyaje? Naomba neema ujibu. Ulivyoanza ujibu unatundikwa maswali. Uliomba neema ya kujibu. Jibu ukome utajibu. Shaba na makora baba. Waza vinakuwa kama na kora ba. Waza wea ngea ngea. Asante ninyi wanangu, hapa kushukuru lazima mnakuja huku juu, mnajua kushukuru huku juu. La baba baba baba, si niombe muone tena watoto wamenipa jana. Robo bo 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 watoto. Robo bo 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 bo. Kuna jamaa nilisahau, alafu wakafanya kitu kwenye simu. Moto toto. Kora baba baba. Kora baba. Pale mlipotuma ule mzigo nikawapiga jamaa kitimoto nacheka. Oh, kwa kitimoto bado. Kora baba. Shore baba. Kora baba. Unawaza nini wewe? Unawaza nini? Unawaza kufa kufa, ndio maana unaota na shangazi yako aliyekufa. Na kuita mwanangu. Si hata leo umeota Zaidi atuombee hizo habari. Waliota wanakufa, ota mwenyewe, hiyo ni roho, mimi siwezi kuita. Wenzako naota naokota hela, naokota hela. Hapa na Tunduma naokota hela. Sio change, siokoti 100 100. Nikiota naokota 100 100 naamka na kupiga mtu ngumi ya kichwa. Epi ana mateso, Epi ana mateso. Ni raha kuolewa kuwa mama mchungaji wa sampuli yetu, lakini hujui ya huko ndani ya chumba. Kuna siku anaweza akala kofi. Nakatayo. Nakataa, naomba jiandae. Nakataa mpaka nakataa live. Nakataa live. Kwani kuna mtu unaamka unaona, unakemea mpaka unaamka bado unakemea. Shindwa, shindwa, shindwa. Sasa usiombe napigana vita, Epi anakula hiyo ngumi. Nasema nakataa. Mume wangu, zamani alikuwa mume wangu naota, nikamwambia sina mauzauza. Kuna mtu alikuwa anamkata vichwa huko juu. Nikasema unamkata na mke wako, nikamwambia tulia, siwezi kukukata. Hiyo ilikuwa ni ya ushindi. Mume wangu. Naomi jiandae. Hujakula mbata wiki hizi mbili tatu, lakini lazima upate vitu vizuri. Maana si mkoani muni bado utaza. Yes, hallelujah. Au ulikutana vita, ulipata vita hii. Hujakutana na mbata basi. Naomba pia usio lazima upate mbata. Waza vizuri. Waza vizuri. Ubongo ni mahala pa vitu kutokea. Mkiteka kila nyara, kila fikra zipate kumtii Kristo. Unawaza nini? Bill Gates akiwa chumbani kwake anawaza, tupeleke nini Afrika? Kuna watu, kuna korosho tu. Tufanyaje? Kuna madini wapi? Nasikia Chunya. Anavyowaza hela kuna saa. Unaonaje ukija Rwanda kuna sehemu kuna kopa? Saa. Unaonaje ukija Kongo? Saa. Ni simu za hela. Kwa sababu anawaza hela. Wewe unawazaje? Mungu. Sijui hata kisangu. Yaani nikipata hata kisangu mchana. I will pray. Achie uongo. I will pray. Ya mwisho, amua leo kubadilika. Mungu atakuja. Haya mahubiri yote tuliowapa mzee ili mwaka wa tatu, mama mtui, tuliowapa hawabadiliki hawa. Ni kwa sababu point ya mwisho hawajaamua. Hiki ndio kikubwa, hujaamua. Uamuzi rich na kitabu chako. You have a copy here? Njoo, come. Where's the copy? Where's the copy? Bring it here. Amua. Ni bado iko na mambo mengi yataenda yote. Amua. Nitaka niwatoe, ndio nawatoa hivyo. Amua. Huyu ananipatia Pastor Eze na Naomi, pandeni hapa juu. Kwa nini wanashukurugi juu? Si ni yeye ni mtu wa huko. Njooni hapa juu wanangu. Nipatie hichi. Amua. Ngoja nikwambie. Amua. Amua leo. Unasikia tunaimba tena mwanangu Josh, ningesema tunge I have decided. Sio mwimbo, ile ni ibada. Mimi sichezagi yale makorokocho. Ni prayer. Faith. I have decided. Naamua leo. This is a young boy. Come here, my boy. Young boy, very young boy. Na kiweka wapo, njoo come here. Nisahau ibada iliyopita Eze alikuwa nao na leo tena Eze kaja, nikimkwepa huyo sitaki kumuumiza. Amua, huyu mtoto alinipatia like miezi mingapi? Ile uliniletea ile nisome. Aliniletea nikasema, nikaona ndoa, je, ni mkakati au sehemu ya hisia za makuzi? Nikasema what? Umeandika kitu gani wewe? Ndoa ni takatifu. Yesu akaniambia shh. Akanipa, nikamwambia naomba copy, hard copy. Nataka nichafue sana. Sisahau mimi nilikuwa professor. Bado akili yangu inawaza kuandika. Nikasema leti nichafue. Nikashika page number 1, nikafunga, nikasema Yesu, sioni pa kuchafua, naona nachafuliwa mimi. Number 2, nikasema this can be my book. Unaandika kitabu, nikamwambia mzee, ameandika, ametoa zita AI. Ni AI. Sio AI. Ni akili zako za Roho Mtakatifu. Nikashangaa. Ametoa wapi akili wewe? Nikajua ile nguvu ya kubadilisha ubongo. The first year boy ameandika kitabu cha ndoa. Mimi nafundisha mahusiano na ndoa. Hizo akili humu sina. Akili za humu sina. Hata angeniambia inauza 1000, ningeambia tutauza laki. Tunauza hii kitabu kwa 10,000. Ni mimi nimeandika kitabu. Niliposoma hichi nikasema nilifanya haraka na hivi kuandika. Mungu nisamehe. Nilikuwa naharakia nini? Niandika ovyo. Si ningepata akili za mtoto.